Baada ya msanii Diamond Platnumz kumalizana na majukumu yote ambayo alikuwa anafanya, kiujumla ni kutangaza nchi yake kwenye swala zima la kimziki na shows ambazo alikuwa anazifanya nje ya Bongo Tanzania. Hapa nazungumzia ni zile shows za Sierra Leone pamoja na zile show za Guinea Bissau. Hizi ni moja ya shows ambazo ndani ya mwaka 2019 zilikuwa ni shows kubwa sana. Ni shows ambazo zimempa heshima yeye kama msanii, lakini vile zimerudisha heshima kubwa sana hapa Bongo Tanzania. Najua kuna vitu vingi sana, vikwazo vingi sana vilikuwa vinaendelea kupigwa kati ya Diamond Platnumz anaendelea kutoa burudani nchi zingine, lakini vile akiendelea kupeperusha bendera hii ya Tanzania. Na vikwazo hivi vyote vilikuwa vinatokea hapa hapa Bongo Tanzania, ikiwa kama ni watu ambao tulibidi tumsupport sana Diamond, lakini mwisho siku ndo tumekuwa ni watu ambao tunaendelea kumkandamiza kwenye kazi yake ambayo amekuwa akifanya kiujumla, ilikuwa na faida kubwa sana kupitia hapa hapa Tanzania. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 2019 ilikuwa ndio ile siku ambayo majemedari wa zamani walikuwa wanasubiria kudondosha show yao ya Tigo Fiesta maeneo ya Uhuru, Dar es Salaam. Na by the way, show hiyo ilikwenda vizuri, kila kitu kilikuwa under control na mziki ulionekana na burudani pia ilikuwa ni ya kimapinduzi zaidi. Hii tunaweza tukasema ni moja ya kipengele kikubwa sana katika game hili la kimziki. Lakini bado mashindano ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyishwa yamekuwa ni mashindano ambayo ni mabaya sana. Tulichotamani Tanzania ama watu wengi zaidi ambao walikuwa wanatamani ni kwamba kuendelea kuona wasanii wakishirikiana, lakini vile vile maendeleo ya kimuziki yakiwa inapatikana kwa amani zaidi. Alichoamua kukifanya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana, kila mmoja akiongea hili na hili kuhusiana na wewe, na ilimradi tu lawama ziwe zinatupwa kwa timu pinzani, yani anazungumzia team WCB. Ukizingatia show Wasafi Festival ilikwenda vizuri zaidi maeneo ya Dar es Salaam, lakini vile vile watu walichodaidi kukifanya sasa hivi ni kushindanisha show ambayo ilifanyika miezi iliyo kadhaa iliyopita pamoja na show ambayo ilikuja hivi karibuni. Simba tunamfahamu, kila siku amekuwa ni mtu ambaye akibishwa kidogo tu basi amekuwa anapenda kunguruma, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz naye pia aliamua kuposti kitu ambacho kilikuwa moja kwa moja dongo ambalo aliamua kulitupia timu pinzani. Aliandika hivi nikinukuu, dunia ina vioja hii jamani, yani wewe unakimbia kilomita 10,000, yeye anakimbia kilomita 5,000 tena na kubeba kwenye gari juu, halafu anajisifu na kushangilia kuwa eti kawai kufika kabla yako. Hamwezi kuwa speed kwa mbio na mijitu mizima. Haya, akamalizia kwa kuweka viemoji vile kama vya kuwacheka. So hili ndo lilikuwa ni dongo la wazi kabisa ambalo Nasib Abdul Simba mtoto wa Mama Dangote aliamua kulirusha moja kwa moja kwa timu pinzani baada ya kuanza kuwashindanisha kwenye swala zima la show ambayo aliifanya Tigo Fiesta, nazungumzia lakini vile na show ambayo aliifanya hii miezi kadhaa iliyopita Wasafi Festival 2019. Lakini vile vile maneno hayakuishia hapo. Dada yake pia anamzungumzia Esma Platnumz akaamua kurepost na kuandika kila kitu ambacho kaka yake alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana siku ya jana, yani kila mmoja akijaribu kuvutia upande wake, na vita ya mziki imeendelea kuwa ni kubwa. Badala ya kuwa ni vita ya kimziki, imekuwa ni vita ya chuki ambayo imekuwa ikiendelea baina ya media pamoja na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akimiliki Wasafi Festival, lakini vile amekuwa ni mmiliki halali kabisa wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Alichokizungumza Diamond ni kwamba yani yeye amekuwa ni kijana mdogo sana ambaye amekuja kwenye mziki. Mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana miaka 10 tu ya kwenye mziki, na swala zima la media zake zimekuwa na miaka midogo sana katika kuendelea kufanya kazi hapa Bongo Tanzania. So yeye amekuwa ni mtu ambaye ni mdogo sana, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Lakini badala yake ni kwamba watu ambao walikuwa ni malegend ilibidi mafanikio yaweze kuwakuta muda mrefu tu, wameanza kufanya mafanikio hayo sasa hivi baada ya Diamond Platnumz kuwa ni msanii ambaye alikuja kufanya mapinduzi ya kimziki. So alichoshtaki ni kwamba wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimsubiria mpaka afanye kitu fulani, then hao pia waweze kudondosha swala lao na kuanza ushindani wa kimziki ama ushindani kati ya kuwashindanisha ni nani ambaye alikuwa anafanya vizuri zaidi ukilinganisha na mwenzie. Upande huo huo ambao ulikuwa ni timu pinzani pia ukaendelea kurusha madongo kupitia mameneja wawili ambao wamekuwa wakisimamia mziki ambao anafanya Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Sallam SK pamoja na Babu Tale. Hawa ni mameneja wakubwa sana wa WCB, lakini vile ni mameneja ambao wamekuwa wakisimamia kazi ya mziki wa mtu mzima Diamond Platnumz. So kilichoonekana ni kwamba wao pia wamekuwa wakidai kwamba mameneja hawa wawili walionekana usiku wa jana tarehe 8 mwezi wa 12 2019 kwenye show nzima ya Tigo Fiesta ambayo ilikuwa ina take place. So lakini ukija kwa upande mwingine hawa madirector anazungumzia na mameneja bado hawajaweza kukanusha tetesi yoyote. So kama ni kweli ama imekuwa tu ni mabifu ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya timu pinzani, kila mmoja kujaribu kuvutia kwake ili mradi kuonekana alikuwa amefanya kitu kizuri zaidi ukilinganisha na mwenzie ambacho aliweza kukifanya.
So mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini vile Diamond akaamua kutease kitu kingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mara nyingi amekuwa akifanya hivi kama kuwashtua timu pinzani kwamba yo, mtanisema lakini very soon nadondosha kitu changu. Alipost video akiwa yeye pamoja na S2Kizzy na kuandika something new is coming. Alafu kidesign fulani walikuwa njiani kurudia hapa Bongo Tanzania baada ya kutoka Guinea Bissau kudondosha show moja la nguvu, lakini vile kuonekana ni watu ambao walikuwa na muda mzuri sana wa kufanya mziki na kushirikiana na wasanii wengine ambao wamepatikana kutokea nchi hiyo ya Guinea Bissau. So kuna kitu ambacho kinaweza kikaja hivi karibuni baada ya ile ngoma ambayo aliifanya kati yake yeye pamoja na Tiny Entertainer ambayo inafahamika kama The Sound. Ngoma iliyokuwa ni kali sana, ni ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana. So huenda Diamond pia akaja na ngoma nyingine ambayo itakuwa imepitia kwenye mikono ya S2Kizzy. Ukizingatia 2019 amekuwa akitoa ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa zikipitia kwa producer S2Kizzy, na ndio maana vile vile ngoma zake zimekuwa ni kali, lakini mwisho siku ngoma hizo pia zimemfanya yeye kunyakua tuzo nyingi sana. Moja ya ngoma ambayo ilikuwa ina impact kubwa sana iliyopitia mikononi kwa producer S2Kizzy ilikuwa ni ngoma ya Tetema. Hii ilikuwa ni ngoma ya Rayvanny akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz, ilikuwa imepita chini ya mikono ya producer S2Kizzy. And on the way to Bongo Tanzania alipost tena kitu kingine kama tizi hii ambayo ni ugomvi pia ulikuwa unaendelea, yani madongo ambayo pia aliamua kuiendeleza kutoka kwake kwa timu pinzani. Alipost akiwa kama juu ya ndege hivi, then akaandika here I'm in Dar es Salaam, then akapost Dar es Salaam akaeka dunia, then akaandika jiji la Baba Kiga. Neno alichomaanisha ni kwamba siku ya jana usiku wa jana show ilivyofanyika ilikuwa ni show kubwa sana, lakini mwisho siku mpaka asubuhi hamna yote ambayo alikuwa analiongelea. Yani jiji zima lilikuwa kima, na badala yake tunafahamu Wasafi Festival 2019 ilikuwa ni show kubwa sana ambayo hata baada ya show kulikuwa na pre-party na issue zingine kama hizo. So bado ameendelea kujionyesha kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana hapa Bongo Tanzania, amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, na ndio maana kila siku hatetereshi na hizi rekodi ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii wengine kutoka hapa Tanzania ama watu wengine ambao wamekuwa wakijaribu sana kumvunja yeye katika show nzima ya kimuziki ambayo amekuwa akifanya hapa Bongo Tanzania. So huenda Diamond Platnumz kurudi Bongo Tanzania kutakuwa na mambo mengi sana, na sasa hivi ukizingatia amekuwa ni mtu ambaye anatoa ngoma baada ya wiki mbili, anatoa ngoma baada ya wiki moja, na ngoma zote zimekuwa ni ngoma kali. Basi huenda akaja na ngoma ambayo amemshirikisha msanii yeyote ama ni ngoma ambayo ameifanya yeye mwenyewe, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anazunguka sana na maproducer, ni msanii ambaye ameonekana kuwa location sana na ngoma nyingi. Ameshatabiriwa kuonekana kwenye ngoma na wasanii kama watatu ambao ni wakubwa sana, ukiachana na Swale pamoja na Stefflon Don ambao hao wamekuwa ni wasanii ambao yeye mwenyewe aliotaja. Kuna wasanii wengine kama kina Wizkid, kina Tiwa Savage, kina Davido. Hawa ni wasanii ambao alionekana nao kama kwenye shooting plan, na mwisho siku akaaminika kwamba Diamond Platnumz anaweza kaa anakuja na ngoma hizo ndani ya mwaka huu 2019. Na ukizingatia ni kwamba mwaka bado haujaisha, kuna siku nyingi si kabla mwaka haujaweza kuisha, basi kuna ngoma kibao pia zinaweza zikashushwa kuelekea siku tarehe 31 mwezi wa 12, ile siku ambayo aliamua kufunga mwaka ndani ya mkoa wa Kigoma. Basi mambo mengi pia yatakuwa yanaendelea ku take place, kama ni swala zima la ngoma mpya zitakuwa zinakuja hivi karibuni, ama ni kitu kipya kabisa ambacho ameamua kuja kukizindua. Lakini vivyo tukumbuke miezi kadhaa iliyopita Diamond alisema kwamba kuna wasanii wawili ambao amewasign ndani ya record label ya WCB, na baada ya kumaliza show zake zote kabla mwezi wa 12, basi rasmi kabisa ataweza kuwatambulisha. So far basi Diamond kurudia hapa Bongo Tanzania inaweza ikawa ni ile exclusive kubwa kabisa aliyoamua kuifanya ya kuweza kuwaintroduce wasanii wake hawa wawili ambao waliingia kwenye record label hiyo ya WCB. Hawa watakuwa ni wasanii ambao wamekuja kukava ile nafasi ambayo msanii Harmonize aliitoka ndani ya mwaka huu 2019. Ikiaminika ni kwamba Queen mwingine ameingia ndani ya record label ya WCB, na inasemekana mwanamuziki huyo bado sio mwanamuziki maarufu, ni mtu ambaye ameingia kwenye muziki hivi karibuni tu kupitia record label yake hiyo ya WCB. So Makombola bado ameendelea kupikwa sana kupitia record label ya WCB. Vipaji vipya vimeendelea kutengenezwa na Diamond pia ameonekana kuwa ni support kubwa sana kutoka hapa Bongo Tanzania, kujitahidi kwamba amekuwa akiinua sana vipaji vya wanamuziki mbalimbali kutokea hapa Bongo Tanzania. So final kabisa Simba is back in Bongo na kila kitu kinaonekana kuwa under control. Either ni uzinduzi wa ngoma zake mpya ambazo zitakuwa zinakuja hivi karibuni, ama kuzindua vipaji vingine vya wasanii na issue zingine kama hizo. Ikiwa bado watu wamekaa steadily kabisa kusubiria ile siku tarehe 31 mwisho kabisa mwaka kufunga kila kitu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. So kinachobidi wewe ni kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku take place. Lakini vile vile usisahau kucomment. Unaamini kabisa kwamba Diamond Amekuwa ni msanii ambao amefanya vitu vikubwa sana ndani ya mwaka 2019 na anastahili heshima badala ya kuwa ni watu ambao wanakuwa wakiendelea kumkandamiza sana kwenye swala zima la kimziki. Ama amekuwa ni mwanamuziki ambaye amezingua sana ndani ya mwaka 2019 na anachohitaji ukipata ni kama hichi ambacho amekuwa akikipata kutoka kwa Bongo Tanzania. Yaani kuonekana kwamba ni watu ambao wamekuwa hawamsupport wala ni watu ambao wamekuwa hawamshukuru kutokana na kile kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. So stick hapa kupitia YouTube channel yako Planta Media, subscribe, lakini vile ugonge kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zote hapa hapa Planta Media.